Na mtazamaji wa Dimbani ya TV3, kama unavyofahamu au ilivyo ada, huwa tunakuwa na mazungumzo na wadau mbalimbali wa michezo, na hususan hii leo tuko na kocha wa magolikipa wa Sudani Kusini, El Merreikh Bentiu. Nimepatia au nimekosea? Kumbe niko vizuri kutamka.
Umepatia ya Elmerek Bentiu.
Naelekea kwa El Merreikh Bentiu ya Sudani Kusini ambao wamecheza na Azam FC michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, tunasema hivyo.
Bentiu.
Josia, kwema kabisa kwanza.
Alhamdulillah, Mungu wetu mwaminifu.
Sudani
Sudani hawajambo, ya wanaendelea vizuri na sisi tunaendelea vizuri ya.
kabisa. Natunyima nini Tanzania, Sudani
Jua Sudani kuna jua kali sana.
kama lote.
Yani Sudani kuna jua, yani nikisema kuna jua, kuna jua kweli, na pamoja na hilo jua kuwa kubwa hivyo na kali kiasi hicho, bado sisi tunacheza mechi saa 7 mchana na saa 10 jioni, kwa sababu tunatumia kiwanja kimoja tu.
Hali ya viwanja?
Kwa hiyo kwenye ligi kwa siku mnacheza, yani timu mbili zinacheza siku moja.
Okay.
Nikicheza mchana, next game nitacheza jioni.
So, jioni.
Yeah.
Kwa hiyo mnabidi muenjoy next, kama mcheza mchana, mechi inayofuata.
Yes, yeah. Ingawa sio kuenjoy kwa sababu jua bado linakuwa bado ni kali, na kibaya zaidi Juba National Stadium haina taa. Kwa hiyo automatic ni lazima tutacheza mchana tu. Ya, hiyo ndio changamoto kubwa.
Mtazamaji, tumeanza tuna stories za hapa na pale, lakini nikuambie tu tuko na Josia Steven Kisasi ambaye ameshashiriki ligi za hapa Tanzania na sasa hivi yuko kule Sudani Kusini katika timu ya El Merreikh Bentiu. Na kama unavyofahamu, Watanzania, makocha wa Tanzania wanajiendeleza kwa nchi mbalimbali. Josia, ulifikiria nini kutoka Tanzania kwenda Sudani Kusini? Uliangalia vipi? Yani tuanzie hapo.
Moja niseme kwanza ni malengo. Mimi nina malengo ya kufika mbali kama mwalimu. Kwa hiyo ni lazima nifanye kazi kwa weledi sana, nifanye kazi kwa jitihada sana, ili niweze kufikia kile ambacho ninaamini ndani ya moyo wangu ninahitaji kukitimiza. Kufanya kazi nje ni maamuzi yako pale unapopata nafasi, kwa sababu changamoto inaweza kuwa ni wewe kupata nafasi, lakini ukipata nafasi unaitumia kiasi gani?
Kabisa. Nafasi.
Hiyo ni changamoto ya kwanza.
Nyingine.
Lakini changamoto ya pili pia ni namna ya kuishi nje. Hiyo ni changamoto kubwa sana.
Unazibebaje?
Yaani unajua kwetu Tanzania ninaweza kutoka hapa nikaenda training, nikitoka training naweza kwenda Magomeni, nikatoka Magomeni nikaenda kumsalimia fulani, niko free.
Yaani popote unakuwa tu free kuzunguka.
Lakini kule kwa wenzetu huwezi kufanya vile. Huwezi kufanya vile kwa sababu kila kitu unakifanya kwa utaratibu,
Kunakuwa na utaratibu maalum ambao umewekwa tayari.
utaratibu maalum. Labda nikurudishe nyuma nikutolee mfano. Mwaka jana nilikuwa nafundisha Al Merrikh ile ya Khartoum, ile kule juu.
Khartoum. Okay. Sasa hivi ndio upo ni hii ya Juba.
Hii ni ya Juba, South Sudan. Kwa hiyo nimefanya kazi nchi mbili tofauti.
Kuchanganya.
Sasa El Merreikh ile ya Khartoum ndio iliyonifundisha kazi ya kuwa professional coach, kwa sababu kila kitu unachokifanya unakifanya kwa utaratibu. Mimi naamini sana kwa tabia nyingi na taratibu nyingi za walimu wengi wa Kitanzania, akilala akiamka tu anaenda uwanjani, anaenda ehe.
Nenda moja kwa moja.
Lakini kwa ukifanya kazi nje unahitaji kila kitu kukiandaa kwa utaratibu.
Kwa kule?
Maana yangu ni kwamba unatakiwa ujue muda gani unatakiwa kwenda kwenye chakula, muda gani unatakiwa uandae somo la kesho, muda gani unatakiwa uende kwenye vikao, muda gani unatakiwa kulala na muda gani wa kuamka. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukichelewa wenzetu wanakata hela nyingi sana. Ngoja nikutolee mfano. Mwaka jana wakati nafundisha Al Merrikh, ukichelewa kwenye chakula dakika 2 wanakata $100.
Ukichelewa kwenye chakula, sio training, ni chakula.
Dakika 2. Ni chakula.
Lakini watu wanazoea kwamba okay, ukichelewa mazoezi ndo nakatwa hela, lakini hapo wanaanzia kwenye chakula.
Kwanza wanaanzia kwenye chakula.
Nidhamu inaanzia hapo.
Nidhamu inaanzia kwenye chakula.
Nidhamu inakuja kwenye muda wa kupumzika. Kwangu mimi staff naweza nisiwe limit sana kwenye muda wa kupumzika kwa sababu ninaandaa vitu vingi. Lakini kwa wachezaji kuna muda ambao ukija hotelini huwezi kujua kama kuna watu wapo. Watu wote wamepumzika, wamelala.
Ah, pametulia kabisa yani.
Kuna muda wa kwenda mesini kwenye chakula kabla.
Kwenye lunch.
Kwa mfano chakula mnakula saa 7 mchana kamili.
Mm.
Maana yake saa 6 na dakika 40 watu wote wawe mesini. Alafu ikifika saa 7 watu wanaanza kula. Kwa hiyo ni utaratibu ambao unaweza ukawa ni mgumu sana kwa mtu ambaye hajazoea.
Yani hujazoea.
Lakini pia kwenye swala la uniform,
Mm.
wote tunaweza kuwa tuna jezi zimeandikwa El Merreikh au zimeandikwa Azam, si ndio?
Mm.
Lakini wewe ukavaa ya blue, mimi nikavaa nyeupe.
Nyeupe.
Lakini sare ya leo ilisema tunavaa nyeupe. Kwa hiyo ukivaa hiyo wanakata $50.
Kwa inabidi uingie. Unaweza ukajikuta kwa mwezi hauna mshahara kabisa.
He. Kwa hiyo nilijikuta ninapata muda mwingi wa kujifunza vitu vingi sana.
Mm.
Nilikutana na mwalimu tofauti kutoka nje, kutoka Italia. Alinifundisha vitu vingi sana.
Mm.
Uwanjani, namna gani ya kutangulia mapema na kufanya arrangement mapema.
Okay.
Kila kitu alinifundisha kwa wakati na tulijifunza, sio mimi peke yangu, hata wazawa niliokuwa nao pia na wao kuna vitu pia walijifunza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni maisha ambayo yalinifanya mimi kuendelea kutamani kuendelea kufanya kazi nje ya Tanzania ya kuliko kurudi.
Kuliko kurudi.
Lakini pia unapokutana na watu wengi unabadilishana, kila kitu kinabadilika.
Mm.
Kila kitu kinabadilika. Ulikuwa wakati mzuri sana. Ulikuwa wakati mzuri sana na naamini kwamba umenijenga na unaendelea kunijenga na naamini nitafika mbali kwa uwezo wa Mungu.
Kubwa, umezungumzia swala la hali na mazingira kwa ujumla ya kule. Tukiangazia sasa, hatuje kwa upande wa timu ambayo uko sasa hivi Al Merreikh Bentiu kule Sudani Kusini. Ukiangalia mwenendo au uendeshaji wa ligi ya Sudani Kusini na Tanzania, ni una utofauti upi kwa upande wako?
Kuna utofauti mkubwa sana. Sisi Tanzania tumepiga hatua kubwa sana kwenye mpira.
Mm.
Na hili kwa kweli mimi ninazipa hongera na pongezi taasisi zinazohusika na mpira wetu, ya kuanzia bodi ya ligi, shirikisho la mpira, wizara, baraza la michezo.
Usimamizi wa ligi. Mm.
Tumefika mbali sana. Wenzetu bado wako mbali. Wako mbali kwa sababu ya changamoto nyingi. Unajua Sudan Kusini ni nchi ambayo kwa siku za karibuni imekuwa haiko stable sana kwa sababu ya machafuko ya hapa na pale katika nchi yao.
Mm.
Kwa hiyo hata ligi yao Premier League haijaanza muda mrefu sana. Lakini wanakuwa kwa maana ya kwamba wanapiga hatua kila siku wanaendelea kujifunza, na kizuri zaidi wanapopata walimu kama sisi tunaotoka nje kwenda kwenye nchi zao na kufanya kazi, wanatuheshimu sana na wanaamini kwamba sisi tuna sehemu kubwa ya kuleta, ni chachu ya kuleta mabadiliko kwenye mpira wao na kuweza kusogea.
Na wanaendelea kujifunza na kukua zaidi. Mm.
Wamekuwa ni watu ambao wanaamini kwamba wakitukaribisha kwenye mpira wao na tukawapa mawazo yanawaletea changamoto chanya kwa ajili ya maendeleo ya mpira wao.
Mm. Katika kujiendeleza.
Kwa hiyo wako kwenye transition, lakini wanakuwa. Naamini baada ya miaka mitatu, miwili mpaka mitatu inayokuja mbele, kama wakiendelea kuwa na utulivu walionao huu, na tunahitaji kuwaombea sana wenzetu kwa sababu unajua machafuko sio mazuri, eh?
Mm. Mm. Kabisa.
Yeah. Mimi nime experience, nimeona mwaka jana wakati niko Al Merreikh kule juu, tunakaa na wachezaji mko nchi tofauti, lakini mtu anapigiwa tu simu, mama amefariki, analia leo na kesho, kesho kutwa anarudi uwanjani.
Mm. Kwa ajili ya machafuko hayo hayo.
Yeah, Sudani kule juu kulikuwa na machafuko sana, lakini huku pia chini.
Eh.
Kwa hiyo tunawaombea waendelee kuimarika, yani amani iendelee kutawala ili kile ambacho wanatamani kukifanya kwa ajili ya maendeleo ya mpira wao waweze kuyafikia. Kwa hiyo ligi yetu sisi iko mbali, lakini ligi yao pia inakuwa. Inakuwa, ndio maana unaona ina professional coaches, ina professional players, wapo local, lakini Professional hao wanaokuja angalau wanaleta chachu na mabadiliko kwenye ligi yao.
Mm.
Na kizuri zaidi ambacho wamekifanya wenzetu, wameweka condition. Wewe una uwezo wa kusajili foreigners hata 30. As long as una uwezo wa kuwasajili, sajili. Lakini kwenye mechi ni lazima utumie foreigners watano peke yake.
Peke yake. Wewe sajili unavyosajili.
Wewe sajili unavyoweza kusajili hao foreigners.
Mfuko wako unavyokuruhusu.
Lakini kwenye mechi ni lazima utumie wachezaji watano wa kigeni. Yaani wale watano ni lazima wawepo ndani uwanjani. Kwa hiyo unaweza kusubstitute ukamtoa foreigner ukamuingiza local, lakini ni lazima wawepo watano au chini ya watano.
Lazima wachezaji watano. Wasizidi.
Hiyo inataka, yani hiyo wameleta sheria hiyo ili iweze kuwasaidia wao kwa ajili ya kuimprove mpira wao, wachezaji wao wengi wapate nafasi ya kucheza kwenye klabu, lakini pia wasaidie timu yao ya taifa.
Wachezaji wa ndani.
Kwa hiyo ukiona namna hiyo unaona wazi kwamba wenzetu hawa wana mipango. Wana mipango. Mimi naamini kwa sababu nimekuwa sehemu ya nimekuwa invited kwenye baadhi ya vitu vyao fulani, mikutano yao, wanajaribu kupata mawazo namna gani tunaweza kuwasaidia. Ukiwasikiliza na kuona kile wanachokizungumza, watafika mbali. Watafika mbali.
Na ulivyoona tu ile ratiba tuseme ratiba imetoka pap na Azam.
Ilikuwa ni it was like a surprise, eh? Nilifurahi sana kwa sababu kurudi nyumbani unapopata opportunity ya kuja nyumbani kama hivi inapendeza, kwa sababu pia you miss your family, una miss watoto, ndugu, jamaa na marafiki pia, lakini pia hata vyakula.
Narudi nyumbani.
Najua chakula cha huku na chakula cha kule ni tofauti.
Haujalia siku ya kwanza chakula cha Sudani.
Hapana, huwezi kulia, lakini unaweza ukawa ni ubwabwa ule ule, lakini huko tofauti.
Ladha tofauti.
Yes. Ni hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mzuri wa mimi pia kufurahi kurudi nyumbani, lakini pia wao kuja kujifunza. Najua hawakuja kucheza tu, wamekuja kujifunza.
Kujifunza pia.
Ya, kwa nini Azam wako hivi? Kwa nini Yanga wamefikia huku? Kwa nini Simba wamefika huku?
Mazingira yako vipi?
Singida, mnaendeshaje mpira?
Miundombinu yao.
Mnawezaje? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Vimewapa opportunity, imewapa nafasi pia na wao wanapokuja huku wamejifunza. Na ndio maana hata jana wakati nazungumza na watu wa Azam baada ya mechi, niliwaambia mechi ya kwanza kwa mfano tulipocheza pale Juba, hatukucheza vizuri. Hatukucheza vizuri kwa sababu kwanza walipoona tumepangiwa Azam, watu wengi walianza kuwa na fear.
Waliofia kwanza, tunakutana na wachezaji wa namna gani kwanza?
Walihofia ya Azam na wao wanavyoiperceive Azam. Azam ni timu moja kubwa sana. Ni kweli Azam ni timu kubwa sana. Ni timu moja kubwa sana ambayo yeah, yani uwekezaji, wanaamini uwekezaji uliofanyika kwenye Azam Football Club una deserve wao Azam kuwa kwenye timu bora sana Afrika.
Yaani wamesifia hapo wakajipa uoga pia. Afrika.
Kwa hiyo walikuwa wana hofu kitu cha namna hiyo. Lakini baada ya kucheza mechi ya kwanza tukaangalia mapungufu yalikuwa wapi, tukajitahidi kurekebisha. Tumekuja hapa, ndio maana umeona jana at least tumecheza vizuri.
Angalau
Tumeluzi, lakini at least unaona timu imeimarika kwa baadhi ya maeneo fulani. Na ndio maana kule kwetu ilikuwa ni changamoto. Huwezi kucheza friendly games sababu timu zilizoko kule ziko madaraja ya chini, yani ni pale pale mnazunguka.
mnakuta ni pale pale mnazungukia.
Na kizuri zaidi au kibaya zaidi, sisi mechi zote tunacheza kwenye uwanja mmoja tu.
Ni uwanja mmoja pekee ambao upo, vingine kwamba havizuiliwi au havina hadhi. Yaani
Havina hadhi, lakini pia mazingira ya ile nchi ni ngumu sana ya sehemu nyingine.
kutoka sehemu ile kwenda sehemu nyingine.
Yeah, inaweza ikawa ni changamoto, aidha labda ni changamoto za kiusalama, lakini pia miundombinu ni changamoto. Kwa hiyo ndio maana unaona wao ligi yao wameiweka sehemu moja.
Mmoja, yani mnachezea mnazungukia. Ni sasa ni Ligi Kuu Tanzania Bara ichezwe Dar es Salaam peke yake.
Ingekuwa Dar es Salaam peke yake
Na bora sasa Dar es Salaam viwanja viko, tuseme iwekwe labda sehemu ambayo uwanja mmoja wapi?
vingi. Yeah.
Da.
Yani hata training is almost tuna viwanja viwili. Yani tuna huo uwanja wa Juba National Stadium, alafu kuna uwanja mwingine unaitwa Bulk, na wenyewe ni artificial.
Pale pale.
So it's almost tunafanya mazoezi kule na huku, na ndio viwanja walivyo navyo.
Kweli amani tamu.
Lakini ndo changamoto walizo nazo ni kwa sababu ya machafuko yaliyokuwa labda wame experience na nini.
Wanajitahidi kufanya miundombinu, wanajitahidi kufanya miundombinu kwa ajili ya maendeleo ya mpira hivyo, lakini ndivyo tofauti ya wenzetu na sisi hapa Tanzania.
Mm. Sasa. Mm. Lakini kumekuwa kama kuko sawa, unaona kabisa hao wangekuwa bora kuliko sisi.
Yeah, ni wangekuwa bora na wao opportunity. Unajua wao wanacheza mashindano mengi, eh? Kwa mfano wanacheza mashindano mengi kwa maana ya kwamba hata timu yao ya taifa wanaenda kwenye Arab competition, wanakwenda wanashiriki haya mashindano ya CAF, wanashiriki haya mashindano ya FIFA, lakini pia wanashiriki kwenye mashindano hayo ya Arab countries.
Mm. Mm. Wana mashindano mengi. Yeah.
Bado pale tunacheza ligi, tunacheza Sudan Super Cup, kuna mashindano pia kama tulivyo huku na CRDB Federation, lakini pia tuna Premier League.
Yeah.
The same applies kwa wao pia wako namna ile.
Mm.
Yeah.
Mara baada ya michezo miwili sasa, ule wa ugenini na huu wa nyumbani, mkiwa mmeondolewa rasmi kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, mnajiona wapi?
Sisi naamini msimu huu tutakuwa bingwa. Tutakuwa bingwa kwa sababu hizi mechi mbili tulizocheza hapa zimetupa picha na taswira halisi ya sisi.
Mm. Mm.
Unajua sisi Sudani, sisi ndio mabingwa wa Super Cup.
Mm, yes.
Sasa wapinzani wetu wakubwa ni Jamus na Katol ambao walikuja kucheza CECAFA hapa.
CECAFA ya.
Ehe. Kwa hiyo unapozungumzia timu strong Sudani zinafika kama 5 6.
Mm.
Mariek, sisi Al Marek, unazungumzia Jamusi, Katol, unazungumzia Amerikia, unazungumzia Wajuma. Kwa hiyo ziko kama timu 5 6 hizi ziko very strong sana.
Mm.
Sasa katika hizo zote mtu ambaye huwa anatusumbua sisi ni Jamusi peke yake.
Mm. Peke yake.
Hao wengine wote wala watupi tabu.
Mnaburuza.
Na kwa sababu tuko na kikosi imara na Jamusi mwenyewe last time tumemfunga kwenye Super Cup.
Mm.
Kwa hiyo tunaamini hata ligi yetu tunapokwenda hivi watu wamejifunza, wamejiona wako wapi.
Mm.
Zile mobility walizokuwa wanazifanya Azam uwanjani zimetupa somo kidogo kwenye baadhi ya maeneo kwamba kumbe tunahitaji kuongeza kitu fulani.
Mm.
Umeona timu yetu inacheza ikifika dakika 70 unaona ile pace inashuka, kwa maana ya kwamba fitness level kiasi fulani imeshuka.
Mm.
Kwa hiyo imetupa nafasi ya kujua mapungufu ya timu yetu.
Mm.
Tunaporudi kule Sudani, bahati nzuri tunacheza mechi tarehe 4 ya ligi. Nadhani tunaenda kufanyia kazi.
Okay.
Tutafanya vizuri, tunaamini msimu huu tutafanya vizuri.
Sawa, umesema kuna mapungufu, tuseme changamoto za kiushindani hususan katika ligi ya Sudan, lakini kuna lolote nadhani kwamba Watanzania, timu za Tanzania kuna la kujifunza kwa timu? Sawa, penye mapungufu hapakosekani faida tunasema. Wana kipi cha kujifunza?
Umoja. Wenzetu sisi ni wamoja sana. Huwezi amini sisi na Jamusi na El Merreikh ni sawa na Simba na Yanga Tanzania.
Mahasimu.
Ni mahasimu wakubwa.
Mm.
Lakini huwezi amini mechi ya CAF Confederation ambayo tulicheza sisi na Azam, mashabiki wa Jamusi walikuja kutushangilia sisi.
Mm. Walijaa uwanjani. Eh.
Lakini pia the second day ambayo walikuwa wanacheza Jamusi, walikuwa wanacheza na Hilal ya Omdurman, mashabiki wetu pia walikwenda uwanjani, walienda kuwapa support.
Mm. Eh? Ah, hilo ndio nilisema linatakiwa lifanyike hata Tanzania. Simba akicheza timu nyingine, Yanga akicheza timu nyingine, umo umo.
Itakuwa yani kitu kizuri. Unajua linapokuja swala la utaifa ni vizuri tukawa wamoja, lakini tukija kwenye ligi ya ndani acha tuendelee kuwa na changamoto zake.
Ah, kila mtu apambane na hali yake.
Lakini kwetu sisi kule imekuwa namna hiyo, na ndo maana ndo kitu ambacho nakiona wenzetu walichonacho.
Mm.
Na hata wale wa kule juu, wale Sudani ya kule juu, wakati nafanya kazi, wale hawako vile, wale ni mahasimu kweli kweli.
Mm. Kama huku tulivyo au Kenya tukiangalia vile.
Ni mahasimu kweli kweli, ila kuna mambo fulani fulani tu ambayo unakuta wanaona wanakuwa wamoja.
Mm.
Situation walio experience kwenye nchi yao kutokana na machafuko wakati fulani imewafanya pia kuwa wamoja sana.
Mm. Wamejikuta wanaunganishwa na machafuko.
Yeah.
Da. Na labda Watanzania watarajia kukuona tena ukirejea katika soka la Tanzania au kuenda mbele zaidi ya pale Sudan.
Yote yanawezekana.
Kurudi.
Unajua wakati fulani Mungu anapokuinua unahitaji kumshukuru Mungu sana.
Mm.
Na unajua kwa mfano mimi nafanya kazi nje, nimevaa kofia mbili. Moja, nimevaa kofia ya ubalozi wa Watanzania.
Tanzania, yes.
Maana yake kile ninachokifanya kule nje ndivyo wanavyowapasivu Watanzania walivyo. Kwa maana yake ni lazima niwe makini sana ili nchi yangu nisiletee sifa mbaya.
Mm.
Lakini pili, nimevaa kofia ya uweredi katika kazi.
Kwa sababu watu wameniamini na wakanipa nafasi ya kufanya kazi, kwa hiyo lazima nifanye kazi. Ili wakati mwingine mtu mwingine Mtanzania akitaka kupata nafasi ya kuja kule, iwe ni rahisi kwa wao kufunguliwa milango pia. Yaani mimi iwe ni njia ya kuwafungulia watu wengine kupata nafasi pia kuja kufanya kazi.
Kazi.
Kufanya kazi nyumbani ni vizuri, lakini pia kufanya kazi nje ni vizuri zaidi kwa sababu unajifunza vitu vingi. Mimi nimefundisha Ligi Kuu Tanzania karibu misimu karibu 10 na nimefundisha. Nimefundisha Mbeya City tangu 2014 mpaka 2020.
Ukipambana na ligi hapa hapa.
Nikaenda Namungo, nikafundisha Namungo nikatoka, nikaenda Dodoma, nimefundisha Dodoma nikatoka, nimekwenda Al Merrikh Khartoum, nimefundisha nimetoka.
Namungo, Majiji.
Sasa hivi niko Al Merrikh Juba.
Unapambana, unataka changamoto ya ligi ya Tanzania kwenda kwa?
Yeah, napambana. Kwa hiyo nina wish, natamani, naamini ukiweka jitihada, ukamtanguliza Mungu, kila kitu kinawezekana. Ninaamini Mungu akiweka heri zake nitafika mbali zaidi. Kufanya kazi Tanzania sio shida. Naweza kufanya. Yaani muda wowote naweza kufanya, lakini ni vizuri nikifanya kazi nje. Unajifunza mambo mengi, unapata weledi ili nitakapokuja hapa itanisaidia mimi pia kuwasaidia watu wengine pia. Kwa mfano, labda nikutolee mfano. Tanzania sisi, siku moja nilikuwa nasikiliza mjadala kwenye mitandao wakati niko nje. Wanasema sisi makipa wetu hawafanyi vizuri.
Yes.
Ni kweli. Lakini kuna vitu vingi vya kujiuliza. Kwa nini hao makipa hawafanyi vizuri? Swali la kwanza ni walimu tulionao. Je, wanamiti mahitaji ya wachezaji wale? Hilo ni la kwanza. Lakini cha pili ni wachezaji wenyewe. Je, wanamiti malengo ya timu? Yaani mimi kwa nini nimesajiliwa? Kwa nini mimi niko Mariek? Hilo ndio swala la kwanza ambalo natakiwa nijiulize.
Unaambiwa wajiulize kwanza.
Kwa nini niko El Merreikh? Niko El Merreikh kwa sababu ya 1 2 3. Malengo ya timu ni yapi? Malengo ya timu ni 1 2 3. Hicho ni cha pili. Lakini cha tatu ambacho natakiwa kujiuliza ni kwamba mimi kama mwalimu na makipa nilionao kwenye idara yangu, malengo yetu kwa mwaka huu ni yapi? Sasa nikikombaini vitu vyote hivyo, nikavileta mezani, tukakaa kama idara, tukazungumza na tukafikia maamuzi kwamba ili tufikie pale ni nini tunatakiwa kufanya. Maana lazima tufanye kazi. Tusilete siasa. Sio nimecheza vizuri leo alafu kesho nicheze vibaya.
Kesho
Ni lazima tufanye kazi. Hili huwa nalisema na nitaendelea kulisema. Sisi makipa wetu ni wavivu.
wa Tanzania.
Ni wavivu. Najua watachukia, lakini that's the reality.
Uvivu kwa upande upi, mazoezi au ni kitu gani yani kwa ujumla?
Uvivu wake unakuja kwenye swala la kufanya kazi. Wakishasajiliwa wamepata sign on fee, as long as fulani anacheza, mimi sihitaji kuweka jitihada sana kumchallenge. No. Mimi nimefundisha makipa wengi sana Tanzania. Na wajua, siwasemei vibaya, I know them. Yaani unajua ni rahisi kufanya jitihada kumchallenge mgeni. Kwa nini mgeni aje achukue nafasi yangu? Why? Hilo ni swala ambalo unatakiwa ujiulize.
Anajua nimefuata nini?
Kwa nini mimi niko hapa?
Yeah. Hapo ndo shughuli na kuanzia.
Ehe. Kwa hiyo sisi wa Tanzania makipa wetu wengi kama kweli wangeamua kufanya kazi, sisi tuna makipa wazuri sana. Sababu kwanza they are talented. Yaani Mungu sisi alitupa vipaji. Vipaji tunavyo kweli kweli yani.
Kuviendeleza sasa.
Ndio maana unaona anaweza akacheza vizuri msimu mmoja, lakini misimu mingine inayokuja amepotea.
Msimu unaofuata
Hawezi kumaintain. Lakini pia kingine kinachochangia discipline.
ovyo.
Yaani kuna professional life alafu kuna social life. Hivi ni vitu viwili tofauti. Ukichanganya maisha ya kufanya kazi kama profession ukayaleta kwenye social na ukayachukua ya social ukayaleta kwenye professionalism, you are finished.
Umekuisha.
You are finished. Umekwisha. Tena umekwisha kabisa. Sasa leo akicheza vizuri, akija huku mtaani anataka kwenda kushinda kulala kidimbwi, amkie kidimbwi, kesho nataka kucheza mpira, ukutana na mimi naweka mzigo huko juu hapo. Kesho kutwa utaanza kunipiga majungu tu mwalimu.
Majungu sasa bora avunjike au majungu? Maana hapo ni kuvunjika sasa.
Ndio hapo sasa. Kwa hiyo ndio maana nikasema namna ya kuishi kwenye maisha ya kazi kama hii ni ngumu sana. Kuna vitu lazima utavisacrifice, utaviacha. The same kwa makipa wetu. Mimi natamani sana kuona wanaenda mbali. Tuna makipa wana uwezo mkubwa sana sana sana, lakini pia hata walimu.
Walimu wetu pia wajifunze. Yaani mimi nafurahi, unajua mimi nimepata, Mwenyezi Mungu alinibariki nikapata nafasi Nilipata nafasi ya kusoma soma kidogo, lakini pia nikapata nafasi ya kufanya kazi nje. Nimeshaona nje kukoje. Mimi leo niko radhi kwa nauli yangu mimi nitoke hapa niende South Africa. Niombe tu pale Mamelodi. Nione tu program zao wanazifanyaje, training zao wanazifanyaje, wanapoenda kwenye vikao vyao wanafanyaje, nijifunze.
Ila hapa Bongo sasa atoke aende.
Hapo sasa hiyo ni changamoto. Ukimwambia mtu atakwambia pesa, pesa, pesa hazijawahi kutosha hata siku moja.
Hawajui kwamba ukitoa, unapotoa unaweza kuingiza kingi zaidi kutokana na kile unachotaka kukifuata.
Ya, kwa hiyo ni vizuri pia tukajifunza. Yaani tukijifunza inatusaidia. Leo hii tuna mwalimu wa timu ya taifa mzawa Morocco. Unajua ni kwa sababu gani? Amekuwa assistant kwa muda mrefu kwa walimu wengi wa kigeni.
Ndefu.
Hatimaye leo tunamwamini, tumempa timu.
Hadi ameazimwa sasa na klabu
Ameazimu hadi na club kwenda kufanya kazi. Maana yake tu anafanya kazi nzuri. Tuna mwalimu kama Hamad wa JKT Tanzania.
JKT.
Mwalimu mzuri sana. Yaani I wish yani kama angeweza kupata exposure hata ya kwenda hata Ulaya tu akasoma hata miezi miwili mitatu, anakuja kuisaidia nchi. Leo mimi nikirudi hapa naweza kufanya clinics, naweza kufanya project tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa sababu nimeshapata uelewa, nimeona. Unajua wakati niko kule juu Marieke, tulienda nchi nyingi nyingi kidogo. Kwa hiyo unaenda unajifunza. Tumekwenda Nigeria, nimeona Nigeria wenzetu wakoje, focus ya wachezaji wao, wanawaza kucheza wapi, wanafanyaje.
Unavyojifunza.
Oh. Kwa hiyo sisi tunahitaji pia kuwa hivyo. Natamani kuona yani tunabadilika na pia tunafika mbali.
Tatizo ndio ile kujito nje ya box kutoka ni shughuli inapoanzia.
Ligi Kuu Tanzania ina timu 16. Ukihesabu katika timu 16, it's almost timu 10 zina walimu wa kigeni.
Kabisa. Na hilo swali
Timu 10 zina walimu wa kigeni. Kasoro timu 6 tu au 5.
unakuta yani kutoka nje ndo wanakuja wanasema watu tunawapa nafasi wa kigeni, lakini sasa nyinyi mnajibidisha wapi?
Huwezi kuwekeza nikaweka pesa nyingi alafu nikupe kazi ushindwe kutimiza. Maana yake mimi nitaumia. Kwa hiyo bora nitafute mtu anayeweza kuendana na malengo ambayo mimi nilionayo.
Kabisa. Mungu.
Lakini hii sielewi, yani ni mindset sasa, inatakiwa tubadilike.
Watanzania yani tujisemee tu sisi wenyewe tumeshazoea yani kutafuniwa. Situmeze. Kutoka nje ya pale kuvuka ule mstari kusema mimi nisogee hapa. Naona kama imekuwa ngumu.
Sasa hata huyo anayekutafunia kuna wakati atachoka.
Yani kuna kile kitu unajua sisi binadamu tupo hivi. Nipe hela nifanye hichi. Sio nipe ndoano nikavue niuze nipate hela, hapana. Nipe hela nifanye hichi.
That's a big challenge.
Hapo ndo kazi.
Alafu tuna bahati sana. Unajua sisi tuna mkufunzi mkubwa sana wa FIFA na CAF ambaye ni potential.
Yes. Na ndo kumtumia ndo kazi.
Yani mimi natamani kuona, unajua ukikaa na TD unaona mawazo yake yako mbali sana.
Kabisa.
Natamani kuona kile anachotamani kukifanya kwa nchi yake. Basi walimu wengi tuwe nacho kichwani ili tuweze kusaidia mpira wa nchi yetu.
Anatamani kusaidia lakini akiangalia anaoenda kuwasaidia sasa.
Ndio hicho kwamba sisi sasa tunatakiwa tubadilike. Na mabadiliko yanaanza na mimi, yanakuja kwa mtu mwingine.
Mwisho wa siku tunasema anashindwa kutusaidia, wewe mwenyewe unasaidika.
That's a big challenge. Ni kweli tuna changamoto hiyo. Mimi nimekuwa mkufunzi wa makipa. Nimekuwa nikitangaza kozi kwa mfano. Watu hawataki kuja.
Wanaona mmoja atatufundisha nini?
Wanakuja watu wachache.
Atatufundisha nini sasa? Yaani anachukulia ile
Lakini mimi ni mkufunzi wa kafu wa makipa.
ndio nasema hata yaani unajua kuna ile huyu katoka hapa hapa mimi atanifundisha nini?
Mimi Tanzania naweza nisiwasaidie ninyi mkaona siwezi kuwasaidia. Lakini kuna watu huko nje mimi nawasaidia na wamefika mbali na wanaendelea.
Lakini uko nje umewasaidia na wametoka vizuri.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa.
Yes.
Lakini ni vizuri kwa elimu tunazozipata na uwezo tulio nao tukaisaidia nchi yetu. Kwa sababu hakuna mtu mwingine wa kuisaidia hii nchi isipokuwa sisi wenyewe.
Mimi nikushukuru sana Josia, na nadhani wamekusikia vizuri sana. Ila sio kwa kuwasema huko.
Asante sana. No, mimi sijawasema. Mimi nimezungumza uhalisi. Mimi nimekaa kwenye mpira wa Tanzania muda mrefu kidogo. Kwa hiyo naujua. Nimekaa na walimu wengi sana, wazawa, walimu wa kigeni. Mwalimu wa kwanza mimi kunifundisha professionalism alikuwa anaitwa Kina Phiri kutoka Malawi, nikiwa naye Mbeya City.
Muda. Na bonge la kocha. Na yule ndo aliweka Mbeya City inatambulika hadi sasa hivi.
Alikuwa mwalimu mkubwa sana, alikuwa ametoka Free State Stars South Africa. Tukawa naye pale.
Alinifundisha vitu vingi sana Kwenye ramani, akatoka kina pili.
Na aliweka Mbeya City kwenye ramani.
Mwalimu mwingine aliyekuja kunifundisha vizuri zaidi ni Hona Janza, wakati niko naye Namungo.
Yaani umetembea kwenye mstari wa makocha ambao walikuwa pia vizuri kutrain.
Nimetembea. Yeah, nimefanya kazi na Hona Janza, nimefanya kazi na Matia Rule kutoka Uganda, nimefanya kazi na Ramadhani Nsanzurwimo kutoka Burundi. Kwa hiyo Ya, lakini bado nikaja kupata nafasi ya kufanya kazi na Mwalimu Baraza, huyu ambaye anafundisha Pamba.
Umepita kwenye mikono mizuri. Francis. Yes.
Moja mwalimu bora sana sana sana, mwalimu wa kisasa afu bora kweli kweli.
Pamba unaiona wapi sasa?
Sasa hiyo ni wao.
Wao wenyewe wajua wanapambana vipi.
Mwalimu unaweza ukawa na mwalimu mzuri alafu una quality player, kwa hiyo bado utamuona mwalimu hafai.
Kurasa ina kama linakuwa zuri kurasa ovyo.
Lakini huwezi kujua. Kwa hiyo sijui wao timu yao ikoje. Niliona tu mechi moja nadhani hii ya Yanga walicheza baada ya kufungwa, nikaona na msemaji wao anafurahi, anasema tumefungwa goli chache nini.
Nategemea nyingi.
Nikashangaa sana.
Mimi nikushukuru sana Josia.
Asante sana.
Mtazamaji wa Dimbani ya TV3, kama ulivyosikia hayo kutoka kwa kocha Josia Steven Kasasi akitueleza mengi sana kuhusiana na soka la Sudani Kusini, kubwa akizungumzia pia performance ya timu za kule tofauti na hapa Tanzania, akielezea.
Yes, huyo ni